Dozen Selection.
Dozen Selection tuko hapa, tuko na mdogo wa marehemu. Maana unaitwa nani vile?
Anaitwa Henry Alizoro, yeah.
Henry. Taarifa hizi za msiba ambazo zimewashtusha Watanzania wengi sana, ulizipokea wewe ukiwa wapi na ulizipokea mida ya saa ngapi?
Ilikuwa mida kama saa 7 hivi, saa 7 saa 8. Saa 7, yeah, saa 7 saa 8. Na nilikuwa nyumbani actually, but nilikuwa nimetoka kwa chana Maunda muda si mrefu. Kwa sababu jana tulikuwa tunazika, kuna mshikaji wetu alikuwa amefariki, tulikuwa tunamzika jana. Kwa hiyo tulikuwa wote the whole day siku ya jana kwenye mazishi na baada ya mazishi pia kwa tumekaa sehemu. Sasa mimi nakaa Tabata, kwa hiyo nilikuwa nimeondoka mapema sababu nakata ngoma. Niliondoka kabla nikawacha sehemu alikuwa na banana na wengine washikaji tupika story nini, na alikuwa yuko poa tu, yani alikuwa yuko sawa sana. Kwa hiyo nilipopata simu kwamba amefariki, nilipiga simu na mshikaji wangu yuko Uingereza, sikuweza kuelewa. Kwanza nilituma message. Nikamwambia cha masiara yako bwana. Nikamwambia no, kweli kuna mtu amenitest. Nikamwambia okay fine. Wakati anapiga simu, simu ya mume wake Maunda naye ilikuwa inaita. Kwa hiyo nilipoona ile simu nikaona no, inawezekana taarifa nilizopata ni za kweli. Kwa hiyo nikataka kuthibitisha, nikatafuta watu wa karibu, nikathibitisha. So from then tukaanza kutafutana na washikaji na brother na nini kujua tunafanya nini. Yeah, so ni taarifa ambazo zilifika wakati ambao sio wakati mzuri kwetu, kwa sababu mtu ambaye ulikuwa naye kama masaa 4 nyuma kupata taarifa kwamba amefariki, it shock. Yeah, it shock sana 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 sana.
Wakati mnamwacha Maunda, wewe unarudi nyumbani, alikuwa yuko na nani? Alikuwa peke yake au alikuwa na baadhi ya watu? Kwa sababu tunaona kuna video ambayo inamuonyesha akiwa yuko sehemu hivi.
No, yeah, of course alikuwa na watu. Ambaye alitoka pale kwenye mazishi akaenda sehemu. Alikuwa na watu na aliachana Banana mida kama saa 2:30 I think. Banana kwa amechoka, sasa mimi naenda nyumbani kulala. Kwa hiyo naye akamebaki sasa, mimi nataka nile kumaliza kula na mimi narudi nyumbani. Kwa hiyo alipata hiyo ajali akawa amerudi nyumbani kwake. Kwa hiyo akatoka hayo maeneo anarudi nyumbani kwake. Yeah, alikuwa peke yake, alikuwa peke yake, hakuna mtu yoyote, alikuwa peke yake.
Kuna video ambayo inaonyesha akiwa yuko sehemu kama anaimba hivi. Ni kweli kama unathibitisha watu ile ndio video ambayo ilikuwa ya mwisho?
I don't think kama alikuwa anaimba. I don't think kama alikuwa anaimba hayo maeneo. Sina hakika kwa sababu mimi sikuwepo huo muda. Mimi nimeondoka mida ya saa 11, saa 12. Kwa hiyo kama alitakuwa alienda maeneo anaimba, I don't know, but inawezekana isiwezekana. Sababu yeye ni mtu wa fun na nini, yeah.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo labda vimepatikana vya marehemu kama simu.
Yeah, of course. Simu yake ilipatikana, watu ambao waliokota simu yake, mwenyekiti sijui wa kijiji, sijui wa mtaa pale. Yeah, alikota simu yake asubuhi wakanapiga simu. Bahati nzuri walimpigia simu mtu ambaye alikuwa tuko naye hapa tayari nyumbani kwa mzee. Kwa hiyo tukawaelekeza wakaja wakatuletea simu. Yeah.
Marehemu ameacha labda watoto wangapi?
Wanne wa kiume wote. Wanne na kiume, mume wake na watoto wa kiume wanne. Yeah.
Poleni sana.
Asante sana kaka.
Ratiba labda za mazishi, utaratibu ukoje?
Ratiba za mazishi Jumamosi tunazika, ila misa tunasoma hapa, jioni mazishi nyumbani kwake Tuangoma. Yeah.
Asante sana bana.
Asante sana kiongozi.
Wewe mdogo wake na Maunda Zorro, tuko eneo la tukio kwa ajili ya kukuletea updates zote kupitia Dozen Selection. Tuko hapa kwa ajili ya kuleta kile ambacho unastahili kukifahamu wewe mtazamaji wa Dozen Selection. Mimi ni Toda Boy, tuko hapa.